Tofauti ya video ya kwanza na video ya pili.
Mm. Mm.
Unaona inavyotembea, hata kama huku nyuma itakuja kama vile chenga ya damu.
Mm.
Sasa itizame mpaka dakika 3 hivi au 4, alafu nitakuwekea ile video yake ya kwanza ili uweze kuitazama. Kwa tu mtulivu, tizama kwa dakika. Tumepata dakika 1.
Mm.
Nitakuonesha lakini video ya kwanza. Unaona
Mm.
kipimo cha kwanza kilianza kuandika kwenye T kabla ya kwenye C.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Na kilijitenganisha. Yani ilianza kuja maji kama mfano wa maji, afu ikaja tena kama inavyojikusanya.
Mm.
Unaona hapa inajikusanya kutaka kutengeneza mstari kama huko pembeni mwa kipimo, kipimo kama kuna weusi fulani hivi.
Mm. Mm.
Nadhani unauona huko mwanzo, huko pembeni huko, pembe ya huku na huku.
Huku mwanzo, huku nyuma huku. Mm. Mm.
Sasa hii ndio inaweza ikaja ikaandika kuwa ni positive na inaweza isiandiki. Sasa kama damu ina mafuta, sawa, yani kama ina mafuta ni lazima ianze kutenganisha hapa ina katikati kwenye T.
Mm. Mm. Katikati.
Utaanza kama aina fulani ya mstari unaonekana, na ndio inavyotakiwa.
Mm.
Sasa kwanza ianze kuonekana, so dawa iko hapa kwenye kipimo, ndio ipo dawa hii.
Mhm.
Dawa kazi yake ni kuchambua damu hii iko salama au haiko salama, yani imeambukizwa haijaambukizwa.
Mm.
Itakuja hapa kwenye T itaandika mstari, maana yake mtu huyu ameambukizwa.
Mm. Mhm.
Lakini ikianza kuandika huku
Mm.
kwenye C, ambao kwa maana ya control, hadi sasa hivi ni dakika 2 na second 50 na dakika 3 sasa.
Mm. Mm.
Sawa, bado mstari wa positive haujaonekana.
Haujaonekana.
Sasa tulichofanya hapa ni nini?
Mm.
Nilivyoona damu inaanza kujitenga, najua kinachokwamisha kupata negative ni mafuta.
Mm. Mm.
Sio kama unanielewa vizuri.
Nimeshakuelewa.
Unanielewa, ni mafuta.
Mm.
Sasa ili tuondoe mafuta, ili tupate leo kama wazo letu linakwenda vizuri, tutumie limao.
Mm. Mm.
So limao na mafuta ni vitu havikai sehemu moja.
Mhm. Mm.
Kwa ndio maana nikakwambia kwenye 4A5 aweke kijiko kimoja cha limao.
Wala hata usijali. Hivyo tu. Na kuchemsha mboga. Wala hata usijali kabisa. Kwenye kupika wala hatuna shida hiyo.
Haya basi.
Sisi hatuna deni na mafuta.
Basi ushauri wangu mimi asile kabisa mafuta paka
Wala hamna shida. Labda utuambie kama maziwa
ya maziwa anakunywa, maziwa na mafuta hayana shida sana.
hayana shida. Lakini maziwa naye sio lazima. Kama utasema yasitumike, si sio lazima.
Yatumike, lakini si kwa wingi sana.
Anakunywaga tu mara moja labda saa 8 hivi labda.
Mimi nafikiri itumike 4A5 kwa muda wa kumkagua.
Mm. Mm.
Baada ya kumkagua atakula vitu vyote ambavyo alivyokuwa anakula.
Mm. Kwa hata maziwa tuachane nayo.
Kama kuna uwezekano wa kuyaacha,
Haya hayana shida, hatuna shida nayo. Si tulisema tu labda afya isije ikazorota.
hapana, kwa sababu alivyokuwa nilivyomuona mara ya kwanza na wiki ya kwanza kumpima, mabadiliko yalikuwa makubwa.
Mm. Mm. Mm.
Ile dawa ingekuwa haimsaidii, situngepata ya mabadiliko ambayo kayapata.
Mm.
Unaona? Kikubwa ambacho mimi ninachokiona ni vitu viwili tu.
Mm.
Na mimi naamini sidhani kama atakuwa anafanya mahusiano, nafikiri atakuwa hayapo na mafuta. Hivi vitu vile akijizuia
Sijaelewa hapo unasema kama
mahusiano ya mke na mume au mtu na mwenzake, ili likiwa halipo, sina sababu, sioni kwa nini asipone haraka.
hatufanyi. Hatufanyi.
Kwa hiyo mimi nafikiri
Sijui labda kwenye kikombe ni hichi.
hicho ndio kikombe hicho, ndio maana hii karatasi si mnayo.
Kikombe tulikosea pia.
Toa hii karatasi.
Hata kile nilichosema sio hiki.
Tulifanya hivi, kwa hiyo tulitoa na hii karatasi nenda nayo.
Mm.
Kwa tuligundua watu wengi hawa wanatumia vitu vikombe ambavyo ni tofauti na vile ambavyo tunawaambia.
Mm. Mm.
Mtu anasema ameelewa, lakini kumbe anaenda anatumia kikombe.
Labda na kikombe pia tulikosea. Mm.
Kwa hiyo tunaona sasa mpaka dakika 6 tunatafuta mstari wa positive.
Yaani ishu ya mafuta bado haujashuka.
Hujaonekana. Lakini ukitizama kipimo cha kwanza, second moja tu mstari wa positive umechora.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri sana
Mm.
tukazingatia hilo. Na hii ni wiki ya 3, si ndio?
Mm.
Haya. Kwa hiyo tuna wiki 3 zilizobaki. So dozi ni wiki 6.
Ile ya chai ile ikiisha ile inanunulika yenyewe.
Hao wanayo na nitakuuzia 10,000.
Shingapi? Ah, nimeuliza tu lakini bado ipo. Mm. Yaani tukitumia wiki moja ndio nitaijua itafika wapi. Mm.
Nafikiri sasa umeelewa vizuri kwa nini kwanza tulipata, kwa nini sasa hivi tumekosa. Kwa hiyo ni na bahati nzuri mkeo amesema tena vyakula vya mafuta.
Kwa hiyo unatushauri hii tuwe tunakamulia kilimao kijiko kimoja.
Kwa sababu damu ina mafuta. Ingekuwa haina mafuta ina maana tungepata negative huko chini
Mm. Hivi limao na ndimu kuna tofauti?
kubwa sana. Kwa mtazamo wangu mimi tofauti kubwa sana.
Kwa hiyo ni limao.
Limao
Limao na ndimu ni vitu viwili tofauti.
tofauti, hata
Watu
Najua chachu.
miti yao.
wa kule Loliondo ndio wanasema ni kitu kimoja, ila ni majina tu.
Yaani kwenye matumizi mi nilijua unaweza ukaitumia hiyo kama hiyo haitakuwepo.
Hapana, hapana, ningesema ndimu na ndimu ni ndimu.
Limao ni limao.
Basi hamna shida, tutatafuta tena hapo kwanza kidogo nyumbani kama ya leo. Ya leo ipo.
Hata hapo soko sasa kapitia shilingi 500 tu.
Tumeshachelewa mpaka tukimbizane na saa 9. Mm.
Kweli muda unaenda.
Mm.
Kwa hiyo tupeleke kwa yule bwana.
Lazima tupige picha.
Haya.
Bado dakika 2 tu tumalize.
Piga picha.
Unaona sasa tunatimiza dakika 10, mstari wa positive bado haujadhihirika.
Mm.
Nafikiri umeona.
Nimeelewa. Mm.
Na unatakiwa mstari uoneshe ndani ya second moja kama mtu huyu ni positive. Unajikusanya mpaka dakika 4 5 unadhihirika kabisa kwa mtu huyu ni positive.
Mm.
Dakika 10 bado mstari unaokutafuta.